Agnes Mathew Marwa atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuongea siku ya leo. Kwanza nikupongeze wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni mpongeze sana Mheshimiwa kaka yangu Mheshimiwa Zungu pia kwa kuchaguliwa na chama chetu Chama cha Mapinduzi kuwa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya unaibu spika. Naamini kabisa kwa kama kawaida hiyo imekwisha hiyo, yeye ndiye Mungu amemuonyeshea njia. Nianze moja kwa moja na kuchangia katika wizara yangu ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Mimi niseme tu namshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi sana Mama Samia Suluhu Hassan, kwa uamuzi wake wa kutukubalia sisi wanakamati kwa kurasimisha ardhi kwa kila Mtanzania. Kwa wale wanaouliza Mheshimiwa Rais Mama Samia kafanya nini, wanapaswa kujua kwamba kati ya shughuli au kazi nzuri au upendo mkubwa aliotuonyesha Mama Samia Suluhu Hassan ni huu wa kumtaka kila Mtanzania amiliki ardhi yake. Kwa hiyo mimi niseme na kupongeza sana mama, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki mama, una upiga mwingi. Wale waliokuwa wanafikiri hauwezi mama, unaweza, unatosha na chenchi inabaki. 2025 naamini kwa mapenzi ya Mungu mama, tutakupa kula nyingi sana. Sisi kama wanamara na mimi kama mwakilishi wa wanawake kutoka Mara, tutampa Mheshimiwa Rais kula za kishindo. Niende kuongelea swala la ardhi. Kwa kweli mabaraza ya ardhi yamekuwa yakileta kero nyingi sana, tena kero zenyewe ni chefuchefu, na haswa pale mabaraza yanapoendesha kesi kwa muda mrefu sana. Mabaraza haya yamekuwa yanaendesha kesi kwa muda wa miaka 10, miaka 20, mpaka miaka 30, inayopelekea watu wengine, unamkuta mtu mwenye kesi hiyo anakuwa amefariki, afaidi ardhi yake, mtu mwingine anakuwa kesha zeeka, na mtu mwingine anakuwa kesha zaa watoto na watoto wameshakuwa na wajukuu. Ni swala ambalo sio zuri sana, swala ambalo linaleta shida kila siku kwenye ardhi na migogoro isiyoisha. Kwa hiyo wao kama viongozi, wao kama wanaosimamia wasimamizi wa kesi za ardhi, tunawaomba wabadilishe taratibu zao. Hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza rushwa ambazo hazijaisha katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa mimi niseme tu Mheshimiwa wetu Mabula, kwanza nikupongeze, lakini nikuombe ufanye sasa kazi kubwa sana katika mabaraza haya. Ikiwezekana uwabadilishe badilishe, wasikae muda mrefu, na ikiwezekana pia uangalie kufuatilia, kuangalie kwamba ni nani anayesababisha shida hizi zinaendelea, kwa sababu shida hizi zinaendelea ni baina ya masikini na matajiri. Ikionekana ardhi hiyo masikini au mtu wa hali ya chini alikuwa anaimiliki ardhi hiyo ambaye yeye ni mtu namba moja, mmiliki namba moja, lakini akatokea tajiri na yeye anakuwa na hati, tena unaiona hati yenyewe inafanana kama hati ya wiki mbili, lakini inakuwa eti ni hati ya miaka 20. Ni kitendo ambacho sio kizuri sana, ni uonevu kwa Watanzania. Tumsapoti mama yetu Mama Samia kwa hii ya umilikishaji kwa ajili ya kila Mtanzania aweze kumiliki ardhi na haswa Watanzania wanawake. Ushauri wangu kwa serikali, niwaombe serikali tuwe tunafanya wawe serikali ifanye auditing ya mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia kesi hizi. Je, zimetumia muda gani? Je, zinaendaje? Ili kusudi kesi hizo ziwe zinatumia muda mfupi kuisha, sio kesi zinakaa muda mrefu sana. Lakini hili swala la ardhi limekuwa tatizo kubwa sana, na haswa hapa Dodoma. Nasema Dodoma kwa sababu naamini kabisa hata sisi wenyewe wabunge huku ndani wengi sana tuna matatizo hayo. Sisi tunataka kulipia malipo ya serikali ili tupate hati, tulipie Kodi za serikali, lakini wao wanakaa nazo maofisini muda mrefu bila kuzifanyia kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu ili swala linatakiwa liondolewe kwenye maofisi. Wamekuwa wanakula rushwa kupitiliza, na kama wamepewa kazi, mtoto wa baba, mtoto wa shangazi, kwamba wote ni wakazi wa hapa hapa ambao hawapaswi hawatoki pale ndani ya ofisi hizo, basi wapishe. Kuna watu wengi sana wanatembea na vyeti, wamesoma vyuo vikuu, wengine ni maprofesa wanatembea na vyeti vyao mkononi, wapewe kazi hizo wafanye, kama wao kazi za ardhi zimewashinda. Lakini pia mimi niseme tu, viongozi wangu wa Dodoma, imefikia hatua viongozi kutoka ardhi muone aibu na haya. Kuna vitu mnavifanya vinapitiliza. Mimi kama mbunge nina mfano hai. Nilinunua kiwanja miaka 10 iliyopita, lakini hawakuwa wanajua kama ni kiwanja cha mbunge. Bahati mbaya, na kipindi hicho mimi sikuwa mbunge. Nikiwa mbunge sasa nimekuja kufuatilia kesi, eti kiwanja changu kimechukuliwa kimepelekwa polisi, kwamba polisi wanafanya uchunguzi. Hivi sasa uchunguzi unachukua miaka. Badala ya waniambie kwamba hiki kiwanja kama ni cha mtu, basi mimi kama mbunge nitakubali mtu maskini akapewe kile kiwanja. Lakini mimi ninavyo vielelezo vyote na dokumenti zangu ambazo ni original. Ni kwa sababu tu kuna mtu alikuwa anataka kumilikishwa ambaye ameshawapa rushwa, sasa amewakwama, wameshindwa la kufanya. Kama natendewa mimi mbunge, hivi raia wa kawaida wanatendewa nini na wanafanyiwa vitu vingapi? Lakini sisi kama wanakamati kutoka kamati ya ardhi tumeshauri mara nyingi, basi wale maafisa au viongozi walioko hapa maofisini tunaamini kabisa wala rushwa wanawajua. Na hili swala linatokea kote, ikiwepo hata mkoani kwangu, mkoa wa Mara. Kuna wamama wanalia sana, wamama maskini wanaonewa. Kama yeye ni mmiliki namba 1, huyu mmiliki namba 2 anayekuja na hati ambayo inaonekana ni kama hati ya jana, lakini huyu mama ana hati yake ya miaka 5 hadi 6 ambayo yeye ndio mmiliki namba 1. Basi yeye awe na haki kwenye haya mabaraza ya ardhi, ili kusudi yeye apewe haki yake, na huyu namba 2 wakamtafutie hivyo viwanja vya matajiri amilikishwe. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe, ardhi imenuka rushwa, ardhi imejaa rushwa. Naomba Mheshimiwa Waziri, iwe ni sehemu yako ya kwanza sasa kuchanganua au kuwatoatoa wale watu ambao ni wala rushwa na wanafahamika.
Asante sana Mheshimiwa Agnes.
Asante sana Mheshimiwa wangu.
Asante sana.
Unga mkono hoja.